Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji na mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa sasa. Ni ushuhuda kama ambavyo tunaona hapa, mama yupo na mtoto ambapo wana ushuhuda, neno la ushuhuda ambalo wametendewa katika maisha yao. Ni kipi wametendewa? Basi moja kwa moja utapata kusikia. Mimi naitwa Regina Mroe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima?
Nashukuru Mungu.
Okay. Kwa jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Sara Gadau, ni mwenyeji wa Ikingula lakini kwa sasa naishi Makambako pale Mkulima.
Aha, okay, sawa. Ni nini ambacho Mungu amekutendea katika maisha yako natamani kukizungumza sasa?
Ya, namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa kumponya mwanangu. Moja, mapepo.
My child had demons.
Mapepo ndio.
Mbili, vichomi.
Vichomi.
Again, pain in the ribs.
Tatu, yani alikuwa ni mtu asiye, yani huwezi kumuelezea.
Tatu. Ndio.
Amemtendea mengi kiukweli, hata kwangu pia amefungua.
Okay, ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinamsumbua sana sana, hizo tabia ambazo zilikuwa hazieleweki ni zipi labda kama mzazi?
Anaweza akakuangalia afa hujibu moja,
Ndio.
He used to be notorious.
Yani unashindwa kusema huyu ni mtoto wangu. Yani unaweza kumwambia fanya kitu fulani, hafanyi.
Ni anakataa.
Yani anakuangalia tu jicho moja kali ambalo we mwenyewe huwezi kurudia tena. Au ukimwambia fanya kazi kwa kuinama, alikuwa hawezi kuinama, anachuchumaa. Yani kama nikuosha vyombo hata kama vitatu lazima achuchumae chini. Sasa nilikuwa sielewi shida ni nini. Kwa nini unachuchumaa? Hajibu, ananiangalia tu.
Kujibu. Yaani hata kusema labda najisikia maumivu au najisikia vibaya aseme.
Hasemi. Fanya hivi, yani sana sana kwa ni kuinama kwake ndio kwa shida. Lakini baadaye ikabidi nimchukulie ndivyo alivyo, nikadhani labda ndivyo alivyo.
Ah, kwamba ni ameanza tabia hizo yani.
Yaani hiyo kusumbuliwa kwa kufanya kazi kuchuchumaa, hiyo nitoka muda mrefu. Yaani toka anaanza labda miaka 5 naambia osha hata kikombe kile pale, lazima chuchumae chini.
Okay.
Baada hapo miaka 7 osha tena fanya hiki, kuinama yeye alikuwa hawezi.
Okay, kwa miaka 7.
Yeah.
Na ulichukua jukumu gani kipindi ambapo mtoto anakuwa anasumbuliwa au unaona hali hiyo ya kuchuchumaa pindi anapofanya kazi? Wewe kama mzazi ulichukua jukumu gani?
Kiukweli yani niliona kwa sababu yani nilidhani ndivyo alivyo. Mimi nilidhani ni jeuri.
Na hata ukimpiga alikuwa hasemi kitu chochote?
Analia tu anakutizama.
Okay. Ehe, nini kilitokea pia?
Baada ya kwenda shule sekondari, haya mambo ndio yalianza kuibuka sasa kuwa makubwa zaidi. Ikawa mwezi wa 3 nikapigiwa simu mtoto anaumwa, akarudi, nikamtibu, akaenda akawa na typhoid, akaenda shuleni, akamaliza dozi, akarudi tena likizo. Alivyorudi likizo sasa nikapigiwa tena simu alivyorudi shuleni kwamba mtoto tena anaumwa. Ile hali ilinitia simanzi. Nikatuma tena hela, mtoto akatibiwa, akaambiwa na UTI. Imefunga shule, mtoto akarudi nyumbani. Sasa ile wiki alivyorudi ndivyo asubuhi, ilikuwa alfajiri, akaanza kupiga kelele. Mimi nikadhani labda mtoto labda kuna kitu amejifunika blanketi vibaya. Nikamwambia mdogo wake mfunue dada blanketi. Bibi yake alivyoinua akamwambia mbona ametoa macho, huyu sio mwanawe unayemjua wewe Beatrice, hapana. Bibi akaanza ni au anahudhuria haya mahubiri ya redio.
Maombi mbalimbali. Okay.
Akaanza kuomba, kumwombea mtoto. Alivyostuka akasema mama, kuna mwanamke alikuwa amekaa hapa.
Okay.
Mwanamke kweli siku zile ile ilikuwa siku ya Jumamosi. Nilikosa raha. Baada hapo nikapandisha mimi mjini, kwa nimeenda kuvuna, nikapandisha mjini. Nilivyokuja huku Makambako nikaanza sasa kufuatilia ni wapi mwanangu atapata uponyaji, kwa sababu si ugonjwa kusema kwamba nitakwenda kwa dokta niseme kwamba ana kitu fulani, hapana. Baada hapo mimi nimetoka nyumbani, asema baada siku ya Jumapili, Jumatatu mbavu baada ya kumuombea sasa kumwasha na redio, mbavu zikaanza kubana. Yaani zikikusanyika hizi mbavu ndio kitu kinalia tumboni kurr kurr, yani kama kuna mungurumo fulani tumboni. Baada hapo ashinda kufanya kazi kabisa, yani analegea. Na alishinda zile siku 3 hakufanya kazi. Ilipofika siku ya Alhamisi nikamwambia mama nipandishie mtoto, akapandisha kwa mtoto saa 10. Alipofika, sikumbuka siku hiyo tulikuwa tumekaa sebuleni. Kaendelea na maombi kama kawaida. Nikamtafuta, nikampigia mama akasema kutafuta kanisa moja wako sijui forward sijui TANESCO, wanasema nyuma ya TANESCO. Mimi nafuatilia tu radio kwa sababu sijui kusoma wala kuandika mwanangu.
Kwa hiyo watafuta watumishi wa Mungu. Sasa katika kukaa mume wangu akaniambia, mbona naye sali forward Mama Agi? Ndipo nilipoinuka kwenda kumfuata Mama Agi. Mama Agi moja kwa moja hapo. Ninapofika kwa Mama Agi, nyuma anapigiwa simu kwamba mtoto mbavu zimebana.
Okay. Na kwa mara ya kwanza kufika hapa kanisani, hali ilikuwaje ya mtoto na mara baada ya maombezi nini ambacho kilitokea na kikaendelea pia?
Ilikuwa siku ya kumpiga Dagoni.
Siku ya kumpiga Dagoni.
It is the day of defeating Dagon.
Nimekuambia kila unabii una majibu yake.
Every prophecy has its own answers.
Sema amen.
Say amen.
Amen. Siku ya kumpiga Dagoni.
It is the day
Baada ya maombezi alifunguliwa. Alivyosema mtume you are free. Yaani nilirudi nyumbani ni kama nilikuwa nimechokoza, ni mbavu zili, yani leo mbavu mara mgongo.
made it to start firing.
Mara mgongo.
Ilikuwa siku ya Ijumaa.
On Friday,
Ijumaa.
Pastor John alivyosema tunza muujiza,
Tunza muujiza.
when we said we should preserve our
vua
Pastor John
miracles,
koti. Ukimtizama mbili uwezekana anaenda kumsumbua Mama Agi.
day of defeating Dagon,
Mwanangu alianza kulalamika asubuhi.
my child started complaining in the morning.
Bibi yake akamuombea, akamuunganisha na redio.
My grandmother prayed for her.
Ndio.
Connect
Siku alipokuja kumuombea Sadiki, mimi ndio nilifunguliwa na sio mtoto tena. Kwa hiyo shida ikahamia kwangu. Kidogo nilipa simanzi. Nikaendelea kuja kanisani, nimeenda ikaja kumpiga akida na 50 wake. Ndipo nilipochukua jukumu la kumwambia aje naye huku.
the chest pain.
Ndio.
Mtoto sasa kutoka shule, mwalimu tena akanirudishia kwamba mwanao mbavu zimebana, bwana chukua huyu mtoto mpeleke hospitali. Kweli nimemchukua mtoto nikarudi nikampigia mtumishi akamwambia mpeleke hospitali. Nikaenda hospitali pale kumfanyia check up. Nikaenda kupima full blood picture ili tujue anaumwa nini. Kufika kule kumpima kile kipimo ikaonekana nil, hamna kitu chochote kile. Ikabidi nimbane dokta. Akasema nimwandike. Sasa unamwandikiaje dawa wakati umeshasema wewe haumwi na hauna mfumo ambao unakueleza kwamba upime kitu fulani? Akasema ni sahihi. Ana matatizo ya asthma. Nikasema hatuna desturi ya asthma kokote kule. Waichi labda yeye awe wa kwanza. Akasema hizo mbavu zinakubanaga usiku. Nikamwambia muda hata sasa hivi hivi nimetoka naye nyumbani kwa saa 5. Mbavu zimebana.
Okay, na hali yake ikoje kwa sasa mara baada ya maombezi?
Baada ya maombezi na kutapika hicho chuma, kiukweli madhabahu hii kuingia ni hiari, kufunguliwa
I tell that this altar,
Sema power.
power.
Sema mwisho sasa, naona umebeba bahasha.
Kiukweli na cha kwanza napenda kushukuru Mungu wa madhabahu.
Asante sana, napokea kwa niaba ya madhabahu.
I receive.
Cha pili yuko free, yani kwa Jumamosi nimekuja naye mtoto aliimba, aliruka, yani alikuwa na furaha ambayo sikuitarajia.
Kumbe sababu kulikuwa kuna kitu ambacho kipo tumboni mwake. Kwa hiyo kwa sasa hali yake iko vizuri na yuko vizuri kabisa.
Yuko vizuri kabisa isipokuwa analalamika koo hapa kutokana na kile chuma kisindano si chuma kile kutapika, amekwaruzwa.
Okay. Sawa, ubarikiwe sana mama.
Amina.
Okay, tuweze kusikia moja kwa moja naye mtoto kutoka kwake nini ambacho kilitokea. Unaitwa nani?
Naitwa Beatrice Amosi Mduma.
Okay. Nini ambacho kilitokea katika maisha yako na unaendeleaje kwa sasa?
Nilikuwa nasumbuliwa na mapepo, mbavu zinabana, nilikuwa nashindwa kuinama.
Ehe, mara baada ya maombezi nini kilitokea?
Sasa hivi nipo vizuri, kuinama naweza, hata kumjibu mtu vibaya siwezi.
Aha, okay. Na shule mambo yakoje?
Yapo vizuri.
Okay. Sawa. Neno moja kwa mtoto mwenzio ambaye anakusikiliza kwa sasa na huenda ikawa alipata changamoto kama ambazo wewe ulizipitia, mwambie yule ambaye amekata tamaa sasa.
Namwambia sikate tamaa, aje madhabahu. Kuingia ni hiari, kufunguliwa ni lazima.
Aha. Kuingia ni hiari, kufunguliwa.
Ni lazima.
Okay.
Pigie Yesu makofi. Sema power.
Clap hands for Jesus. Say power.
Mungu akubariki mama yangu.
Mimi niwashukuru sana, mbarikiwe sana watumishi wa Mungu.
Amin.